Expectations. Inategemea na roho yako. Umefungua aje moyo wako kumpokea huyu Yesu? My heart has melted, Bishop. The message you may preach leo, I will live to remember this message. And I'm confessing to God, when I get to heaven, I want to sit next to you. Yes. Hallelujah. I want to sit next to you. I wish I was able to come here each and every Sunday. I work in a school. Nimekuwa huko mwaka mzima bila kutoka nje. Bila kutoka nje. Nimeng'ang'ana kupatiwa off these 2 days so that I can attend this conference. You think I don't have something else to do? Let us love this Jesus. Let us love this Jesus with all your heart. Not because you want him to give you money. Not because you want resources. Not because you want a car. The Bible tells us, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Si kuna mabeste wana tunaweza enda kupiga sherehe nao, but tumejitolea kukuwa hapo. I came here yesterday and I thank God, ndugu yangu ndo alinileta, si bado tunamuongelesha pia yeye aingie kwa hii njia. But nashukuru hiyo kunileta pia, amefanya kazi ya Mungu. Maybe sikuwa na fare, who knows, right? But alichukua akona pikipiki akaniambia hapana, acha nitakupeleka. Akatufikisha pale hivyo juu. We will also pray for him to receive this Jesus. There is profit in knowing God. Kuna faida kujua huyu Yesu. There is profit in loving this Jesus. Kuna faida kumpenda huyu Yesu. Men and brethren, I want you to love this Jesus and serve him. I want you to love this Jesus. If I gave you my testimony today, ningekuwa hapa chini, and it is because of depression. It is because of depression. But when you receive this Jesus, there is peace. I was telling my team here, there is a certain kind of peace ambaye Yesu peke yake ndo anapeana. Hii huwezi ipata kwa pesa. Hauwezi kabisa. Hauwezi, mtu asikudanganye. I've been there, I can tell you. Nimekuwa katika hizo njia za dark, the dark side. Kuna amani ambayo unapata kwa Yesu Kristo peke yake. I've been there huko Illuminati, the dark side.